Duniani kuna makundi mawili ya watu. Kuna kundi la kwanza, ukikosea watakupigia makofi, ukitenda dhambi watakupigia makofi. Na kundi la pili ni kundi la watu ambao ukikosea wataumia kwa nini umekosea, ukitenda dhambi wataumia kwa nini umetenda dhambi. Unapoishi unatakiwa kufahamu hilo, ili ukikutana na watu ambao unapotenda dhambi wanaipigia makofi dhambi yako, unapokosea wanakupigia makofi juu ya makosa yako. Na naposema hivyo namaanisha yani wanakuona uko sahihi na wanakuunga mkono kwa yale makosa uliyokosea. Watu wa hivyo ni wabaya sana na ni wa kuwaepuka, kwa sababu ni watu wanaosaidia kukuchimbia shimo la kukutumbukiza. Lakini unapokutana na watu ambao wanaumia unapotenda dhambi, wanaumia unapokosea, hao ndio watu wazuri kwako, kwa sababu ni watu ambao wanakusaidia kupanda mlima na kufikia kwenye kilele cha ushindi ambao Mungu amekuwekea ukipate ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo ninachokuonya ni kwamba wapende wale wanaokuonya na kukurekebisha kila unapokosea. Hao ndio watu wazuri. Lakini wale wanaokuchekea na kukupigia makofi na kukupongeza unapokosea, hao ni wabaya sana.